Karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika Voice of Siga, ikiwa ni show ya Everyday's Leader. Jina langu ni Sande Naomi na hivi leo pamoja nami nina mgeni ambaye tutakuwa tunahojiana naye moja mbili, ambaye ni kiongozi wa maombi kwenye shule ya kitaifa cha ufundi ambaye ni The Sigalagala National Polytechnic. Pengine kwa ufupi atatueleza tu jina lake ni nani, anatoka maeneo gani. Kwa msikilizaji jamani, jieleze tu jina lako nani, unatoka maeneo gani, msikilizaji pia apate kujua kabla hatujang'oa nanga.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mkanda Kevin, ninatoka katika maeneo ya Bungoma, na kwa uwepo na nguvu za Bwana amenifanya kuweza kufika katika shule hii ya Sigalagala, na jinsi ambavyo Mungu alivyoniwezesha kufika katika shule hii, aliweza kunifanya kuwa kiongozi wa maombi, na pia ninamshukuru sana kwa sababu kupitia maombi ndio imetufanya sisi kuweza kufaulu na pia imeweza kuondoa mambo mengi sana kwa sababu Bwana Yesu amekuwa anatupigania katika maisha yetu.
Asante sana Kevin Mkanda.
Asante.
Kevin Mkanda, pengine ungetueleza tu kwa ufupi, wewe ni mwanafunzi wa chuo hiki cha kitaifa cha The Sigalagala National Polytechnic, unafanya kosi gani?
Asante sana. Katika shule hii mimi ni mwanafunzi na ninafanya kosi ya building technology ambayo inasimamia ujenzi, na Mungu ametusaidia sana, na ndiposa pia tunajaribu ili tukaweze kufanikisha maono yetu huko nje. Asante sana.
Ndiyo. Kwa hivyo ninajua ya kwamba katika program hiyo ya CU kuna wakati ambapo viongozi wa pale wanachagua viongozi kabla ya kuondoka mamlakani. Ulijihisi vipi ulivyosikia kwamba umechaguliwa kuwa kama kiongozi mkuu wa maombi?
Hapo kwa viongozi, jinsi ambavyo ninaweza kuambia ni kwamba kujihisi ni kwa Mungu tu, ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni yeye ndiye anayechagua viongozi. Sasa labda Mungu ndiye aliyekuwa na sababu ya mimi kufanyika kiongozi wa shule hii katika upande wa maombi.
Kweli kabisa.
Naam, ndiposa sasa nami pia ninajikaza tu kwa kupitia neema na utukufu ambayo Yesu alituachia.
Aha.
Asante.
Kwa hivyo Kevin Mkanda, ungetuambia tu kidogo, ninajua ya kwamba kuna program fulani fulani ambavyo zimepangwa katika nini hiyo sehemu ya maombi.
Naam.
Wewe kama kiongozi, ninajua ya kwamba nimefuatilia kwa undani kabisa, nimeona ya kwamba kuna maombi yale ya asubuhi, Morning Glory, pia hapo saa 6 mpaka saa 7 nimeona pia kuna maombi pale kwenye Prayer Mountain. Unawezaje kushughulikia kazi hii, kujituma kwa kazi hii sawasawa na masomo yako pale darasani? Je, kuna ugumu wowote ambao unaupata ama unasema namna gani?
Yes. Kwa katika hii program ya masomo unapata kwamba kuna zile nafasi ambazo labda hizi za mchana unapata tunakuwa na maombi katika mlima ambao ni Fort Jesus hapa katika shule hii ambayo tumebarikiwa kupewa mlima ambao tunatumia kwenye maombi.
Aha.
Na ikifika saa 7 unajikuta ya kwamba kuna darasa inaendelea, so inabidi tu uende ili ukakuja baadaye na ukaweze kuendelea na ile program ambayo ni ya maombi. Na kile ambacho tunaelewa ni kwamba kila asubuhi tunakuwa na morning glory ambayo, I mean morning devotion ambayo kila mwanafunzi anatoka kwenye chumba chake cha kulala na kusogea hapa kwenye shule yetu ambayo administration imeweza kutusaidia ili tukaweze kutumia katika maombi yetu.
Aha. Kweli kabisa.
Hapo hakuna changamoto, maana tunakuwa na maombi kuanzia saa 11:30 hadi saa 12 na dakika, I mean, dakika 30 ambayo Mungu pia ametuwezesha na anatusaidia sana. Jioni pia tunakuanga na maombi ambayo inaanza kuanzia saa 10 hadi saa 12:30.
Aha.
Asanti sana.
Aha. Kwa hivyo Kevin Mkanda, imekuwa leo asubuhi nimekuwa katika mtandao na nikaona kuna ile bana ama posta ambayo imetoka ya kwamba tuna siku 21 za maombi ya kufunga na kuomba.
Naam.
Sijui kama ninajua kule nyuma pia kumewahi kuwa na mkakati kama huo. Sijui wakati mwingine unajipata peke yako ama wanafunzi au wafuasi wako wanachukulia namna gani? How is the turn up?
Katika kuonekana wanafunzi, si kila mmoja tuwaelewa, si kila mmoja ataweza kuonekana katika upande wa maombi. Lakini sasa sisi kama viongozi ama mimi kama kiongozi wa maombi lazima nijitie nguvu, kwa sababu nisiposimama katika ile gap, hakuna mwingine ambaye ataweza kufanya nini kusimama kwenye nafasi ile ya maombi. Na ndiposa sasa kila wakati unapata tunao viongozi wa kanisa ambao wanasimamia, tuko na executive ambao wote pia wanajiunga pamoja na hiyo maombi, na unajikuta kwa ile namba ambayo executive tunao 9 wanapata kutusaidia na tunakuwa na nguvu kwa pamoja. Sasa tukizungumzia upande wa maombi ni kwamba maombi kila mmoja ni kwamba hiyo ni communication. Ukifanya maombi ni communication, unayozungumza na Mungu wako. So maombi haihitaji kumforce mtu, bali unahitaji kufanya kutoka kwa moyo wako.
Kweli kabisa.
Si kila mtu ataweza kujisacrifice jinsi ambavyo wewe unafanya. So inahitaji sacrifice kutoka ndani mwako. Asante sana.
Kwa hivyo Mkanda, hapa shuleni sasa hivi kuna ni kipindi cha siasa, sivyo? Na nimeona pia kuna program ambayo imetokea kwamba siku ya Wednesday kutakuwa na mkakati wa maombi ya kuombea wanasiasa hapa shuleni. Kuna msikilizaji ambaye anatutazama sasa hivi angependa kujua kwamba sasa tuna kiongozi wa maombi, pengine hawajajua itafanyika wapi. Kwa hivyo kwa ufupi tu unaweza tuambia itafanyika wapi na saa ngapi?
Naam. Katika upande wa kura, tunajua kwamba Mungu ndiye anayechagua viongozi.
Kweli kabisa.
Naam, na sasa kuongelea about kura, kitu cha kwanza inafaa tuelewe ya kwamba lazima kwanza shule yenyewe ikaweze kuwa na amani. Tusipokuwa na amani, hiyo kura itafanyika kwa upendo na watu wengine wanaweza poteza maisha yao. Sasa unapata ya kwamba tunapata kuandaa ile siku ya Wednesday ambayo tumeweka ikawe ni siku yenye maombi, ili tukaweze kuombea amani katika shule hii. Na kura yenyewe itafanyikia katika kuna majengo makubwa kule ng'ambo nyingine ambayo shule imeweza kuprovide. Na hapo ndipo wanafunzi, kila mwanafunzi anaingia na kufanya kuchagua yule ambaye anamhitaji.
Kuna maswali ambao wanafunzi wengi wamekuwa wanajiuliza sana kuhusu swala hili ambalo limekuwa ibuka kwa mwaka uliopita na mwaka ule mwingine, ya kwamba wanafunzi wa chuo hiki cha The Sigalagala National Polytechnic wamekuwa wanapoteza uhai mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo nyinyi kama wana CU, haswa wewe kama kiongozi wa maombi, umechukulia kivipi jambo hili na umelipangia aje haswa kimaombi?
Asante sana. Hilo jambo la watu kupoteza maisha yao imekuwa kitu ambayo imeenea sana katika shule hii.
Kweli kabisa.
Lakini tunashukuru Mungu ni kwa sababu baada ya ule muhula ambao umepita tumekuwa na maombi about the same. Na Mungu ametusaidia sana. Maana tangia inakuanga ni kwamba kila tunapoingia kwenye shule hii tutapatana na matanga ambayo inaendelea ya mwanafunzi wetu, ama kabla ya ile kufunguliwa kwa shule unapata kuna mwanafunzi amepoteza maisha yake. Lakini tamu hii unapata kwamba jinsi ambavyo tuliingia katika semester hii hatujaweza kusikia chochote ambacho kifo ama mwanafunzi kupoteza maisha yake. Kumaanisha kwamba Mungu ameweza kusikia maombi yetu na Mungu pia anazidi kujibu na kufunika shule hii kupitia damu yake takatifu.
Kweli kabisa.
Asante sana.
Kwa hivyo Bwana Mkanda, Asante sana kwa muda wako, lakini kabla haujaondoka ningependa tu ukamshauri mtu aliyeko pale nje, pengine amekufa moyo, pengine anahitaji ushauri ule wa kiroho.
Asante.
Tafadhali ungependa kusema 1 2 3 ili kuwatia moyo.
Asante sana. Kwa ndugu yangu ama dada yangu aliko kule nje, yule ambaye anahisi ya kwamba moyo wake umeshushwa sana, nimekuja na habari ambayo ningependa kukuambia kwamba katika kila hali na changamoto ambayo unapitia, jua ya kwamba Mungu ndiye njia ya vyote. Na pia ningekuhimiza ya kwamba ndiyo kuomba si rahisi, lakini kwa kila jambo ambalo unalitoa kusema asante peke yake ni njia tu ambayo itaweza kusaidia maisha yako. Sasa kama kijana, kama msichana, uwe mzee, uwe mama, ninaomba ya kwamba ukaweze kujitahidi kwa maombi, maana maombi tu ndiyo njia pekee ambayo inaweza kukusaidia. Kwa maombi ndiyo itakuelekeza ili wewe ukaweze kusimama katika hali yako ya maisha, na ukiweza kujua Kuzungumza na Mungu, Mungu ataweza kujibu hitaji la moyo wako.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Asante sana. Kwa hivyo asante sana Bwana Mkanda kwa muda wako. Msikilizaji wangu, asante sana kwa kutufuatilia katika Voice of Cigar Show alimaarufu kama The Everyday Leaders Show. Karibu kila siku, siku ya Jumatatu masaa kama haya tutakuwa hapa hapa, nitakuletea program nyingine ama nitakuwa nakuletea mgeni mwingine ambaye utajifunza mengi kutoka kwake. Asante, asante sana. Kila la heri.